Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Na sasa tulipenda kwanza, tunashukuru Mungu sababu Mungu ni mkubwa. Sasa sijue kama mtanipa muda niimbe wimbo moja tu. Wimbo moja ni wimbo wa wokovu. Lakini wale wapiga vinanda wanisaidie, sababu ni wimbo ambao utatusaidia sana. Ni wimbo wa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa anaendelea kututendea. Tutaimba wimbo wa 307 katika kitabu cha wokovu. Waliokombolewa waimba juu, wakishujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu za dunia Bwana amewaondolea zote. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanashika vinubi mikononi, wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo. Na Musa mtumishi wake Mungu akifurahia matendo yao. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wasiopenda kumshuhudia katika dunia hii ya sasa hawataonekana mbele zake, watateketea motoni kweli. Wanamwimbia Baba, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wasiobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu sasa. Bwana ajapo tuwepo tayari, tutakwenda naye kule mbinguni. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Ndio, asante sana. Nadhani hapa tutaanza kumshukuru rais wa nchi yetu. Tunamshukuru rais wetu wa nchi yetu Antoine Felix Tshisekedi. Tunamshukuru kwa mambo makubwa.
Ambao ameendelea kututendea. Nchi hii, wandugu wapenzi, kama si Felix Tshisekedi, nchi hii tayari kama ilikwenda. Felix Tshisekedi anakuta nchi hii iko pabaya. Pabaya, pabaya. Hapana watu wa kusema, ungine mtu utasikia anasema alifanya nini? Anafanya, unapenda afanye nini? Kitu cha muhimu ni nini? Haiko udongo, udongo. Udongo, mtu anasove udongo. Unapenda afanye kitu gani? Kenye wewe unajua cha muhimu ni kitu gani? Kama unanyang'anyiwa udongo, unabakia kama kitu kimoja, kipepeo kimoja kiko hewani hivi tu. Na kila fasi utakwenda watakuita huko mgeni. Lakini kitu ya kwanza, ukae kwenu, ujisikie huko kwenu. Anatetea udongo, na ndio maana tunaita mzalendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijue wengine kiroho au imani ya kila mtu. Kila mtu ako na imani yake, lakini tuliona na macho yetu. Kadiri vile msimamizi alisema hapa, mtu wa kwanza kukunja magoti anamuomba Mungu mustade la martyr. Muliona nyinyi wote kwenye mavideo yenu, mukaona anakunja magoti, iko anamlilia Bwana, anakamata nchi anatia mikono ya Mungu, anasema nchi hii natia mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Munapenda nini? Na wakati anatetea nchi, alikuta nchi iko fasi mubaya. Tulimchagua, na wakati tulimchagua rais alikuwa iko kwense, alikuwa iko kwense na watu wabaya ambao walitafuta kumtumikisha, wakazani watamtumikisha kama vile kibaraka, lakini alifanya jitihada yote yake akaifanya. Akasema nini? Akasema kwamba ni lazima nigomboe nchi, ni lazima. Akaandaa jeshi, aliandaa jeshi, akaandaa polisi, akaandaa vingine, akaandaa bije kubwa ilienda kwa kuandaa jeshi ili ajiopoe kutoka katika mitego ile ya yule adui. Regime iliyopita, wandugu wapenzi, hatutafichana hapa, hatutafichana hapa. Na mimi sitasema na uoga, sababu regime iliyopita kama inaweza nikuta mimi ya kutumbaliko hapa. Mnadhani nilifanya miaka ngapi? Niko mpori. Mimi nafanya miaka ngapi? Depuis 2007, mwanze kuhesabia. Depuis 2007 mpaka leo Tshisekedi anakwenda kuingia kwa madaraka. Nilifanya miaka ngapi? Niko nahangaika mupori. Na batu niko nahangaika na batu. Ba mingi tu nilihangaika nabo kupori. Tunakuwa sawa vile nyama ya pori. Kitu gani tulifanya kupori? Tuko nahangaikia hii nchi sababu tuliona siasa ilikuwa mbaya. Siasa ya regime iliyopita, manda zake zote mbili mimi sikutumika naye. Nilitumika naye wakati ya transition. Tukawaza, tukamchunguza, tulimchunguza, tukakwenda kuona Joseph Kabila, adui wa kwanza wa hii nchi ni Joseph Kabila. Adui wa kwanza wa hii nchi nawaambia kwamba ni Joseph Kabila. Mission yake kubwa, kama mliona ma institution zote, aliozesha wageni kuwatia ndani ya ma institution, ndani ya armée, ba généraux, banani, akawapanga. Sababu gani? Alikuwa na nia mbaya ya kukata hii nchi ili mashariki ikuwe nchi ambayo itaongozwa na wale ambao wanajua Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Sie tuko wa Kristo, Mkristo anasema kama mambo wazi. Tapenda kuambia kwamba niko napenda kuambia tunapaswa kuféliciter chef de l'État, Son Excellence Felix Tshisekedi. Kama isingekuwa yeye, programme ilikuwa na Joseph Kabila, leo kama mambo kwisha. Mungeshituka siku moja chef d'état major général anakuwa Munyarwanda. Haiko vile. Ndio ilikuwa programme zake. Mungeshituka premier ministre anakuwa Munyarwanda. Na finalement mission ilikuwa naenda siku moja bafanye kenye batafanya, tunapasula nchi. Mission ni kubalkaniser nchi mu petit état, kwa affaiblir Congo. Ndio mission alipewa, na hiyo mission anatumika na nani? Anatumika na Kagame. Ile watu alikuwa anatufumba macho hapa. Oh, mimi na Kagame tuko pamoja. Bongo balikuwa na Kagame kitu kimoja. Lakini sasa mwenye anaenda onyesha uwazi position ya Kabila ni Tshisekedi. Tshisekedi ndio anaonyesha uwazi, sababu wakati alifanya divorce, alikubali kufanya divorce na FCC, na ile divorce alifanya na FCC akageuka kuwa adui, wakamuinda sasa kutafuta kumuua.
Yaani sisi hatuna batu bakusema kwamba Tshisekedi alifanya nini. Anasauve nchi kama vile garant de la nation congolaise. Ni yeye ndio anasauve nchi. Kwa hiyo tunapaswa wote, kumwisho nitawaambia tunapaswa kujiranger derrière chef de l'État son excellence Felix Tshisekedi. Na mwenye hatakuwa vile ule mtu basi soro yake itakuwa vibaya. Tunashukuru pia, tunakwenda kushukuru pia gavana wa mkoa wa Sud Kivu Bwana Jean-Jacques Purusi pamoja na makamu wake Jean-Jacques Elakano. Nadhani ba Jean-Jacques bawili wanatumika mu gouvernorat yetu ya Sud Kivu. Tunawashukuru sababu mambo yote hii ambayo tunafanya hapa tuliwajulisha na wakafanya accord favorable kusema ni vizuri, fika pale, fanya ile kitu ambacho utafanya pale. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wao mkubwa ambao tulipata kwa wao kutupatia faveur. Ndio maana mnaona FARDC iko hapa, ndio maana mnaona polisi iko hapa, ndio maana mnaona ba représentant ba chef de secteur beko hapa, sijui kama territoire ya kutuma mtu, ndio maana unaona bengine na bengine na bengine, batu ya sécurité, batu ya Redoka na bengine ba ANR ba territoire na ba ville ya Baraka beko hapa. Beko hapa sababu hii mkutano tulifanya hapa haiko mkutano ya uficho. Hatukuje hapa sababu kufanya kitu kingine, tunakuja hapa uniquement kuabudu Mungu wetu. Na tunashukuru sababu gouvernorat yote ilituruhusu sisi kufanya mkutano hii, na kazi kubwa ambayo gouvernorat ilifanya hata wakati tulikuwa tuko Luvungi, gouvernorat ilitusaidia sana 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 kutukulisha, kutupatia vitu mbalimbali kule vya kusaidia mafront, balifanya kazi yao. Pia tunakwenda kushukuru commandant region. Tunakwenda kushukuru commandant region, yani tunapenda kusema tunashukuru FARDC kwa jumla. Kama tunasema FARDC, na mimi niko membre wa FARDC. Asiyejua ajue leo, sababu na mimi nilitoka mu FARDC. Eza mogote na kanisa wewe biblo kwa wana. Donc nilitoka mu FARDC. Na kama niko membre wa FARDC, najua FARDC ndio armée yetu ya nchi yetu ya Kongo ambayo tunapambana sambamba bega kwa bega kwa ajili ya kupiganisha hiyo adui. Bila FARDC sisi hatungefanya kitu chochote hapa. Hakuna mtu anaweza kuwadanganya hapa kusema sisi tulifanya kitu sisi wenyewe. Pia appui ya FARDC ilikuwa mingi sana mwa hivi vitu tulifanya hapa. Nadhani uliona marenfort itoka Kinshasa. Marenfort itoka Kinshasa. Wakati adui anakuja Kinshasa, rais akafanya ordre majeshi kukuja kushuka Kalemi hapa murejoindre Yakutumba kufro bote bakakuja na mpaka gisi tulifanya kazi bali tukuta hapa kwa Munene, ndio bali tukuta hapa. Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe. Hapa kwa Munene hapa tuko nasemea hapa, kila mtu atakwambia tukutakie na Munene, tukutakie na Munene wana. Nilifukuzwa na mimi, lakini roho nguvu, nikasema pale Makobola nilipofika nikasema hata sitakimbia hapa. Sitakimbia. Batoto asema mzee, utoke kufa, makonsi mauvais conseiller. Ba mauvais conseiller. Nikasema nikaangalia watoto wanatetemeka, asema hapana, turudie nyuma kidogo, lakini najua Mungu atatenda. Hapa tuliomba, hapa ni Makobola tuliomba. Nilipewa mbuzi pale na bunga kusema Yakutumba toka hapa. Kuna kuwaka massacre hapa, wende jielekeze, wende kule. Hata njia wazi. Mimi nawaambia niache njia wazi, niachie nani? Bako naenda wapi? Bana kwenda wapi? Mimi sitatoka hapa. Ingali Kongo kama ni udongo wa Kongo, tutafia katika udongo wa Kongo. Na wale mwenye atasema hapa Makobola kuna Kongo massacre, atoka akimbia ale ende swima kule, enda jiunge na raia wengine kule. Sasa tutabaki hapo tunafanya fro hapa. Tulifanya fro pale, tulifanya mapambano, adui alikuja, tukapambana, tukapambana. Ni vile tu. Stratégie ya vita ni kusema pour mieux sauter, il faut reculer un pas. Si ndio vile? Tukafanya reculer un pas. Tukakuya hapa pale tunafanya mizizi hapa. Akuye sasa. Wakati banakuya, balikuya njia zote. Balikuja njia ya barabara. Balikuja njia ya maji. Balikuja njia ya milima. Nadhani bomu mingi ambazo zilianguka hapa. Hapa kulianguka bomu mingi sana hapa kutoka mumaji. Haiko vile. Population ya hapa Munene amuko hapa.
Weko hapa baliona kisi mabombi iko natoka mumai mule, mare yetu inaingia, tuliperdre batu hapa, tuliperdre commandant marin wetu wa wazalendo General Anyemba, tulimuperdre hapa, anapigwa masasi mumai. Tunafanya effort, tunashuka kule ku plage, tunapambana na adui, bado tunatutupia mabomu, tunabapiga, tunabapiga, adui akuegesha, adui akakimbia, tukalokota ile mtumbo alikuwa hapo, basi mtu aisha kwa carton, hakuna kisa kufanya, hatutarepare mambo ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Basi tukamsukuma nyuma ili litupitia hapa pe asonam, sababu alikufa iko victorie, alikufa iko hero, iko hero, hakukufa bure, alikufa kwa ajili ya kutetea hii udongo hii. Watu wengi wengine waliumia, wengine wakafanya hivi. Ilikuwa sema hapa ilikuwa le 16. Ile siku ilikuwa le 16 Desembre. Tunamsifia sana gouverneur commandant region kwa jitihada alifanya kwa kuomba marenfort, marenfort ikakuja na tukafanya nao kazi, na mpaka leo commandant region tuko sambamba, tuko mkono kwa mkono, bega kwa bega kwa ajili ya kupambanisha adui. Nawaambia kwamba kwenye mimi natoka ni point zero. Kama niko point zero, niko point zero, penye niko nako pale ni FARDC. Ndio tuko nafanya nao kazi pale. Mambo ingine batawaambia vitu vingine, oh ya ceci cela, oh FARDC haiko kitu, haiko kitu. Bana badanganya. Pasipo FARDC hakuna kazi tutafanya. Bongo. Kama watu wako na masilaha hapa tulipo na FARDC. Kulipita kutia FARDC. Nasema bongo. Kama nilipata masilaha ya msaada ni kupitia FARDC, kupitia ule ule commandant region. Kama angekuwa mtu mubaya, ange freiner ile vitu isinifikie. Kama niko na risasi, niko na nini, ni kupitia FARDC commandant region. Kama tutafanya naye opposition ule mtu. Ile ni habari ya batu basiojua kitu ambacho kiko napita. Ndio maana sisi tunamsifia commandant region kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwa ajili ya kuproteger nchi na kwa ajili ya kutafuta namna gani tutalibere nchi yote, sababu mission ni kukomboa Kongo yote. Tunapaswa tukomboe Kongo yote. Na buna gani? Wandugu wapenzi, nitawaambia habari moja hapa. Mlijua en 2023 sisi vision yetu si kitu kingine. Vision yetu tunapenda nchi ya Kongo ibakie mikono ya watoto wa Kongo, hapana kuvamiwa na nchi nyingine kama vile Rwanda ituzarau, haitawezekana. Na ndio maana 2023 nilituma mimi wazalendo kutoka Fizi na watuma Nord Kivu. Nadhani mlisikia Goma wazalendo wanafika kule, wa kutoka kwa Yakutumba hapa. Niliwatuma. Niliwatuma sababu gani? Niliwatuma sababu tukomboe nchi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.